Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Je, Wajua Dini Yako? Leo nimetembelea tena maeneo haya ya MWEMBEYANGA na nimekuta vijana watu wazima wakiwa wengi wao wanacheza drafti. Kwa hiyo nataka tuwaulize swali moja tu. Swali nitakalowauliza leo ni hili: hebu nitajie jina la pili la Qur'an. Jina la pili la Qur'an. Jibu lake mpenzi mtazamaji ni Al-Furqan. Sasa je, watapata? Twende sambamba mimi na wewe tuweze kuwauliza swali hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, kama nilivyokujuza kwamba tuko katika eneo hili la MWEMBEYANGA, na hapa ni katika eneo hili maarufu kwenye kisima cha maji MWEMBEYANGA. Lakini nimekuta watu wanacheza draft hapa, watu mbali mbali walikuwa wanacheza draft hapa. Na swali moja tu ambalo nataka niwaulize swali moja tu, na mtu yote anaweza akajibu swali hili. Nani yuko tayari jamani kwa swali? Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Mi bwana anaitwa Matthew.
Matthew.
Yeah.
Swali letu utaliweza kweli bwana Matthew?
Kwa kweli naweza nisiliweze kwa sababu huenda likawa la dini ya upande wa pili wa Islamiki, naweza likawa gumu kwangu mimi.
Asante sana bwana Matthew, yeye anasema anaweza asiliweze swali. Lakini naye hapa ndugu yangu huyu, mashallah, huyu namjua sana vizuri sana, huyu muuza magodoro maarufu hapa. Bwana nani jina lako?
Khalidi Manyaka.
Khalidi Manyaka. Swali langu midogo tu.
Ndio.
Qur'an unaijua?
Naam, naijua.
Hebu nitajie jina la pili la Qur'an.
Swali gumu kidogo shehe. Kidogo swali kwangu gumu, jina la pili
Gumu. Jina la pili la Qur'an. Kwa nini gumu bwana? Magodoro unajua nchi 6, nchi 8, nchi 10, nchi 12. Ili unashindwaje kujua?
Kidogo hilo sijalipitia.
Hujalipitia? Haya. Basi huyu bwana amechemka. Bwana we, jina la pili la Qur'an.
Silifahamu kabisa.
Haulifahamu kabisa. Wewe kaka, jina la pili la Qur'an.
Jina la pili la Qur'an. La, kusema kweli sifahamu.
Haufahamu?
Sifahamu.
Zawadi yangu naondoka nayo?
Jaribu na ndugu yetu.
Wewe unaitwa Masudi? Masudi bwana wewe, haya tujalie jina la pili la Qur'ani ni lipi?
Mimi ndio Masudi, hilo jina la pili. Kuna jina la ukoo na jina la pili la Qur'ani.
Wewe jina la kwanza la Qur'ani si inaitwa Qur'ani? Jina lake lingine inaitwaje?
Kumbe jina la Qur'ani. Hiyo
Hiyo una hiyo.
sijaielewa hiyo.
Mpenzi mtazamaji, huyu yeye hajaelewa jina la pili la Qur'ani. Mzee vipi?
Mimi sijui chochote rafiki yangu.
Wewe hujui kitu kabisa.
Kabisa.
Alhamdulillah. Hapo kaka. Jamaa mbona mnaniangusha? Bwana kule ule mwamba wa draft yule mbishi mbishi yule. Ehe baba.
Shehe bwana, ile swali kwangu mimi lina ugumu kidogo.
La ugumu kidogo.
Lakini mimi najua Qur'ani ni Qur'ani. Sasa sijajua kama kuna jina la pili.
Jina lake lingine hujui?
Hapana.
Wewe unaweza ukajaribu? Haya baba. Ehe, jina la pili la Qur'an
Ni Zaburi. Jina la pili ni
ni nini?
Kuna Qur'ani na maana kuna majina matatu, kuna Qur'ani, Zaburi na Injili na manne pamoja na ili moja ili la mwisho ndo linanitatiza.
Mpenzi mtazamaji, huyu yeye anatutajia majina ya vitabu vingine, Zaburi, Taurati, Injili. Yeye anatutajia majina ya vitabu vingine. Sisi tunataka jina la pili la Qur'an. Qur'an ina majina mengi sana, lakini jina tu la pili la Qur'an.
Al-Karim.
Al-Karim.
Naam.
Sasa si Al-Qur'ani Al-Karim, hiyo ni sifa. Nataka jina.
Si. Hapana.
Mpenzi mtazamaji, hapa ndio MWEMBEYANGA. Kuna kijiwe cha wazee wa MWEMBEYANGA. Ukitaka madalali wamo, ukitaka wacheza mpira wamo, wacheza drafti wamo, wabishi wale watu wangenga kama huyu ndugu yangu wamo, lakini jina la pili la Qur'ani wamechemka. Basi Mimi ni Abdullah Abdurrahman Masawi kutoka Kishki TV. Naondoka na zawadi yangu kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.